Mpaka tunavyozungumza, mpaka Juni mwaka huu 2022 ni asilimia 15 tu ya watu ambao ndio wako na bima ya afya, ambapo asilimia 8 wako NHIF, alafu asilimia 6 wapo CHF, alafu hii bima zingine binafsi zilizobaki zinabaki na asilimia hiyo 1. Sasa nini maana ya wananchi wetu kutokuwa na bima? Inawafanya waishi maisha ambayo kwa kweli sio ya uhakika. Na ninyi ni waandishi wa habari, bahati nzuri tunatoka kwenye jamii ambayo watu tunaishi nao kule. Unakuta baba kijana wa familia amelazwa na matibabu kule inakuwa ghali, wanalazimika kuuza shamba, na mara kadhaa yule mgonjwa bado tena anafariki. Kwa hiyo kunakuwa na shida mbili hapa, wamepoteza ndugu yao mpendwa wao, lakini wamepoteza nini tena? Shamba ambalo lilikuwa linatumika kuwazalishia mali. Kwa maana yake ni kwamba hii familia inaingia kwenye umaskini ambao umetokana na matibabu. Lakini pia imekuwa changamoto hata sisi madaktari, unapomtibu mgonjwa, wakati mwingine kuna dawa nzuri zaidi ambayo ungetamani huyo mgonjwa apate, lakini gharama yake pia iko juu. Kwa unalazimika umwandikie dawa ambayo ataweza kumudu angalau imsaidie, lakini kulikuwa na chaguo lingine bora zaidi. Lakini tukiwa na mgonjwa ambaye ni wa ana bima ya afya, huwa inatufanya tunafanya kazi yetu kwa amani zaidi, kwa sababu kila kitu unachodhani yule mgonjwa anatakiwa apewe unamwandikia, kwa sababu unajua atakayelipa sio yeye. Kwa hiyo ninaomba kuanzia mwanzo sisi kama Watanzania na wadau muhimu katika nchi hii tuchukue hili lengo la serikali katika mtazamo chanya, kwamba lengo ni jema, linakwenda kusaidia watu wetu.